Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa BELLA, mzazi mwenzake SHEKH WALID Alhaji Omar Kawambwa aliyetolewa jana kuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi jana nilihojiwa na Diva, alichonihoji sio alichokiposti. Mimi na pia sijawahi kuwa mke wa SHEKH WALID, japo tu nilitapeliwa ndoa, sikufunga ndoa naye. Mimi sijawahi kuwa mke wake wa ndoa. Hilo la kwanza. La pili,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ni hivi, kwa nyinyi mnaoniandikia message na kunitumia comment kwamba o ukhti huyu mwanamke mwenzenu mteteeni, sijui mwanamke kanyanyaswa, sijui na shekhe, sijui tufanye nini tufanye nini. Hivi nyinyi, yani mimi nikae nimtetee mtu ambaye anajisifia hadharani uzinifu na akaona fahari kwamba kitendo alichokifanya cha zinaa ni kizuri, alafu mimi nibebe dhima ya kusimama kumtetea mwanamke aliyezini, alafu sijakuwepo wakati anazini, ila kajishuhudisha yeye mwenyewe na zinaa, alafu kesho kesho kutwa mimi na watoto wa kike waje wafanye kama aloyafanya huyu, alafu waje, nikija nikiwaambia kwamba hapa ni makosa, waniambie mbona fulani ulimtetea. Ila hilo mnipige mawe, mseme, mtukane, mfanyaje, mimi sitoweza kwenda against na Mwenyezi Mungu eti kwa ajili ya dunia niwafurahishe watu wa dunia, nimuudhi Mwenyezi Mungu. Hii siyo sifa. Wanawake mkishazini, mkizaa huko nje, huwa mnaona ufahari kwamba nimezaa na fulani, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hayo ni mambo ya aibu, kwa sababu sisi watoto wa Kiislamu hatutakiwi hata kuikurubia zinaa. Alafu leo mnaona ufahari kwamba watu wasimame wamtetee fulani. Sisi tutaificha aibu ya shehe wetu kwa sababu hatuna ushahidi wa zinaa yake na wala yeye hajaithibitisha, na sisi tunamuunga mkono asiithibitishe. Kama ni dhambi aliifanya kwa siri, akae kwa siri na Mola wake, amuombe msamaha na ajutie. Na ni sahihi kama kamweka huyo mwanamke mbali, hamuhudumii katika sheria za Kiislamu, mke atuletee malalamiko, tutasimama na yeye. SHEKH WALID amekosea, amemtelekeza mtoto aliyemzaa ndani ya ndoa. Mnatuambia tumsimamie mwanamke anayejisifu uzinifu ili kesho vizazi na vizazi. Kwani vilianzaje? Sasa hivi watu zinaa wazionei tabu au wazionei shida. Kwa sababu gani? Yalianzishwa makundi na magrupu ya kutetea watu wanaopita wakizini, wakazaa nje, wakatolewa haki zao za ubinadamu, wakati wanasahau haki ya Mwenyezi Mungu aliyoipiga vita zinaa. Na akatoa amri watu wapigwe mawe mpaka kufa. Lakini leo watu zinaa wanaionea ufahari kwamba mia isituhadae tukaisahau akhira, tukasahau hukumu za Mwenyezi Mungu. Maana yake siku hizi hata mashehe pia wanaongoza mstari wa mbele kutetea uzinifu kuliko kutetea haki. Unaweza ukakuta mtu ndani ya ndoa mwanamke akapigwa vita aliyekuwa ndani ya ndoa, alafu akapewa haki mwanamke wa nje alokwenda kuzini na kuzaa mtoto akaonekana na haki. Wakati wa zamani wazee wetu ilikuwa aibu mtu akizaa nje anamficha yule mtoto, hajulikani hata mpaka yule mzee anakufa. Siri zinakuja kujulikana, wale wapekupeku wa Mbeya wanaenda kupekua mashangazi na manani ndio wanaoenda kujua hizo siri. Leo sasa hivi mtu akizaa anaona ufahari Kujitoa hadharani kwamba yeye mzinifu na akajipa na certificate kabisa, akajisainia akajipa, kisa kuna haki za binadamu. Je, mnaikumbuka haki ya Mwenyezi Mungu? Mnaikumbuka hukumu ya zinaa? Mnakumbuka akhera yenu? Mnakumbuka leo utakapokufa ukaondoka ukamwacha huyo mtoto? Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema kwamba mtoto wa nje hana mirathi? Kwa ajili watu waipige vita zinaa. Mtoto wa nje hana ubini wa yule mwanamme, ana ubini wa mama na mirathi yake inatoka kwa mama. Yote haya watoto wa Kiislamu mnaisahau kwa ajili mmeibeba dunia, mnataka ufahari kwenye mainternet, mnataka ufahari kwenye sijui vitu gani. Yenyie mcheni Mola wenu, staghfiruni. Istighfara ya zinaa ni nzito. Jaribu kuzini alafu nenda kwenye kufanya istighfara, muombe Mwenyezi Mungu, sema la ilaha illa Allah, tubia, uone inavyokupiga ndani ya kifua, unless labda utubii kwa haki. Lakini unapofanya zinaa ukaenda kutubu, wallahi thumma wallahi, watoto wa kike nakwambieni, tauba ya zinaa ni nzito kuliko mnavyodhani. Utatamani ardhi pasuke uingie na ujute kwa nini ulizini kile kitendo. Wallahi nakwambieni, kama hujawahi kuijutia dhambi ya zinaa, basi kajutelewa, alafu uone jinsi nafsi inavyotetemeka kwa kile kitendo. Nyie msizani watu wanakaa hapa kuendekeza ma social media, kuendekeza internet, mambo ya Dajjal hatuyataki. Tutaipigania hii vita, Uislamu usimame kwa haki ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kutaka kutetea uzinifu asimame na kidole chake atetee, lakini sisi tutaipiga vita. Hata kama shehe wetu amefanya, wewe uliokuwa na mumeo usimshuhudilie mumeo kama hujamuona amezini. Hukumu ya mtu kushuhudia uzinifu lazima iwe na mashahidi wanne waliotimia hasa na wameona kwa macho hivi, ndio waje wahakikishe kama ile zinaa imepita. Nyie mnataka kututia dhambini kisa nini? Tutasimama na shehe wetu Walidi kumtetea dhambi aliyoifanya na makosa yeye mwenyewe atayajutia mbele ya Mola wake, lakini kama alivyoifanya hiyo dhambi kwa siri, basi na atatubu kwa siri, na pengine alishatubu akaamua afunge huo mlango. Ndio maana hakutaka chochote kuhusiana na huyo mwanamke, kwa sababu hana dhamana, hana cheti cha ndoa, na yeye mwenyewe kajielezea hadharani kwamba hakuwahi kuolewa. Sasa mnatulaumu sisi nini tunomtetea? Tutamtetea. Mi hata kama ingekuwa mume wangu kazini hadharani anaambiwa, ningemtetea kwa sababu sio jambo zuri mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakuna aloishuhudilia zinaa yake ile huyo Sheikh Walid. Mlikuwepo nyie mnaomtetea? Mna uhakika kwamba yeye kazini kazaa mtoto nje hivi na hivi kama anaoyasema? Mnataka lazima Sheikh atamke kwamba kazini na yule mwana ili alafu mje mumuhukumu? Hata kama kafanya ni baina yake yeye na Mola wake, na majuto yake anoyafanya ni yeye. Kama alifanya akafunga mlango wa dhambi akatubu, basi ndo kashaufunga, na wala huo mlango msimfungulishe. Na sisi tutasimama, tutamtetea mpaka tuhakikishe heshima yake inarudi. Dhambi zake ni baina yake yeye na Mola wake. Au wanotuletea hadharani wameyataka wenyewe kuja kuyaleta hadharani, sisi hatuyataki. Period.